Nadhani hatuna muda wa kupoteza. Nuru, nimekuita hapa kwa jambo moja tu la msingi sana, naomba unisikilize. Wewe sasa hivi umeshakuwa kipofu. Huwezi kuona chochote, huwezi. Yaani huwezi kuona tena Nuru, huoni. Sasa kuanzia leo ninapozungumza, sihitaji ni kuona umenyanyua mguu wako kwenda shuleni. Umenielewa? Nikikuona umetoa mguu wako hapa ukaenda shuleni, nitakufanya kitu kibaya sana. Naomba ulizingatie hili. Umenielewa?
Kama ulivyomsikia mjomba wako, kuanzia leo hakuna habari za kwenda shule. Kutokana na changamoto yako ya macho, kwanza unaenda kusoma ili iweje? Na pili, hapa nyumbani tuna deni. Na ili deni hatuwezi kulifuta, tunalifutaje? Tunaweza kulifuta kwa wewe uolewe, kwa njia ya kuolewa tu iliyokuwepo hapa. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa hivi wewe hapo shule basi.
Mama mdogo Mina.
Nahisi tumeelewana Nuru.
Mama mdogo Mina, mjomba, ni kwa nini mnanifanyia ukatili wa namna hii? Ni kosa gani kubwa ambalo nimewafanyia mjomba? Hivi ningelikuwa ni mtoto wenu wa kumzaa, mngemfanyia ukatili mnataka kunifanyia mimi?
Kimya! Nazungumza nikiwa kama mjomba wako, mjomba Pondejo. Sauti yangu lazima isikike na izingatiwe. Wewe subiri tukutafutie mume. Kumbuka familia yetu ina deni. Sasa ili tulipe hilo deni, lazima wewe uolewe. Wewe ndio kamtumikie mume wako, si vinginevyo.
Kaka, hivi mnafikiri hicho mnachokifanya ni sahihi? Kumbukeni huyu ni mtoto wa dada yenu. Na mamake siku akija kujua hiki mnachokifanya hapa, udugu utakufa.
Kwa udugu gani? Bora ufe. Undugu gani? Wewe unaweza kulilipa ile deni la familia lilokuwepo? Alafu na hicho kimdomo mdomo chako naomba kife kuanzia leo.
Wewe Selina, wewe usipende kuingilia mazungumzo ya watu wakubwa. Umenielewa? Unaongea hivi ili weje? Wewe kibushuti wewe. Tumeshafanya maamuzi. Huyu lazima aolewe, aende akamtumikie mume wake. Na ukisubutu tena kuingilia mazungumzo ya watu wakubwa, unaongea ongea upumbavu, nitakutoa hiyo pua yako, mjinga wewe. Huyu lazima aolewe, aende kwa mume wake. Acha upumbavu. Jiandae ukamtumikie mume wako kwa ufasaha zaidi. Mjinga wewe. Shenzi sana.
Nuru, usilie. Sawa, mimi nitahakikisha unasoma. Kwanza kuna serikali. Hata wasikutishe. Lazima utaenda shule na ndoto zako zitatimia.
Natamani kunyakuliwa. We mbwa. We Nuru. Wewe Nuru. Nimezungumza vya kutosha. Nimezungumza vya kutosha. Ulikuwa wapi? Sema ulikuwa wapi?
Nenda shule.
Niliongea jibu moja, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mimi nimezungumza mambo mengi kuhusu wewe. Nataka unijibu. Ulikuwa wapi?
Nenda shule mjomba.
Aliyekupa ruhusa ya kutoa mguu wako ukaenda shule ni nani? Akuuliza ulikuwa wapi? Eh? Nani kakupa ruhusa? Mimi nikitoa maelekezo yangu unatakiwa uyazingatie. Unaelewa Nuru? Nimesha kutafutia mume wa kukuoa wewe. Kwa nini unatoa uenda shule? Nizungumze kitu gani uelewe? Sasa unachukua tu maamuzi, unaondoka tu.
Mjomba, naomba nisamehe.
Nikizungumza mimi sitaki sikizwe. Kwanza wewe ni kipofu, uoni, utaona nini? Ongea, ongea. Mimi sinaongea, mjomba wako Pondejo mwenyewe.
Mjomba, naomba nisamehe.
Yeye mwanzo na mwisho, umeelewa? Ewa nini? Sema mwanzo ya mwisho mjomba.
Mwanzo na mwisho mjomba.
Sema. Toka. Mbwa. Babu. Toka, toka. Toka, toka. Lakini wewe unafanya unavyojua wewe. Umeelewa? Wewe ni mbwa. Paka mweusi wewe.
Huu nilikuwa natumia kuwinda nyangumi. Ndio.
Kama tulivyoelewana kuhusu masuala ya binti yako, tumalizane. Mimi niko tayari na nakusikiliza.
Sawa kabisa. Unajua Bwana Lupango, hebu mtazame kwanza binti mwenyewe.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa kabisa.
Huyu binti atakufaa kabisa. Ili sisi familia yetu ibaki na amani. Kwa sababu deni unalotudai ni kubwa sana.
Kweli. Kweli.
Swala la maeneo unalotudai ni kubwa sana, maeneo ni makubwa. Kwa hiyo sasa tukibadilishana ukachukua huyu binti Nuru, nadhani tutakuwa tumeondokana hili tatizo.
Kweli.
Kwa hiyo sio na wasiwasi kabisa. Tuko pamoja.
Sawa.
Si ndio dada?
Kabisa yani, mtoto ni mbichi kabisa huyu, hana shida.
Hey.
Mimi nakaa naye hapa namjua vizuri, hana shida
Sawa sawa. Na mimi nimelizia, nitamchukua na binti mwenyewe mweupe. Huyu ananifaa. Ila sasa huyu binti ni mlemavu wa macho.
Ndio.
Isijekuwa na ulemavu wa mambo mengine. Mimi naomba mnilipe nikafanye testi ili nijue.
Mimi nadhani hilo halina shida. Halina shida kabisa.
Sawa.
Ili ukajione yaliyomo yamo. Na wewe sasa Nuru, ukienda huko usiende kutuangusha. Kaonyeshe ufundi wako wote. Yaani nengeneka vyote unavyoweza ili huyu Bwana Lupango asigaili, si ndio?
kabisa kabisa.
Hey.
Hivi nyie mnafikiria hicho mnachokifanya ni sahihi? We mzee, sijui una miaka 50 nikukuongeza mingine 30. Wewe si utafia jela wewe, ujihurumii. Uogopi? Kaka, na wewe uogopi?
Wewe nimeshakukataza kuzungumza upumbavu. Unanivunjia heshima.
Mjomba, hapa nione huruma hata kidogo basi. Kwa mdogo Mina anashindwa kuwa na huruma kwani na mimi? Bado nahitaji kuendelea na masomo yangu mjomba. Kama mnione huruma hata kidogo.
Kaka, unaenda kumwozesha kwa mzee kisa eti kulipia tu deni la familia. Ah, sio kweli.
Wewe usinivunjie heshima mbele ya mgeni. Umenielewa? Jinga nini wewe?
Nahitaji kuendelea na masomo yangu. Kwani mtaki kunikatisha?
Ndio. Bwana Lupango, ulisema hivi vitu vyeupe ndio vya kwako eh?
Hivi vitu vyote ndio vyangu. Na mimi nimelizia na nimefurahi kabisa.
Ndio.
Ili tumalizane.
Basi haina shida.
Sawa.
Cha msingi Nuru, ujiandae ukamtumikie mume wako kwa ufasaha kabisa. Ukaonyeshe ufundi wako wote kama nilivyozungumza awali. Tuko pamoja ndugu yangu.
Sawa sawa.
Pamoja. Asante sana.
Maombi yako yanasikika mwanawe.
Wewe mwanamke, mimi nakuja kutoka kazini. Chakula hakuna, shida nini? Kwa nini unataka kunipikia chakula? Niambie, chakula kiko wapi? Mimi nakwambia mjomba wako sio kuwa na akili. Nimebadilishana naye. Ninachotaka ufanye kazi. Yes, hana akili hajitambui. Nimebadilishana naye na shamba. Afu wewe unakuja hapa habari ambazo sizo. Chakula kiko wapi? Sina kuuliza chakula kiko wapi? Mjomba wako yule amekuwa ni chizi. Amekataa, amekubali kubadilishana na wewe. Leo chakula kiko wapi? Yeye hajielewi. Amka uende ukapike. Amka uende ukapike.
Pango, unashindwa kuwa na huruma.
Na huruma gani kwambie? Huruma gani?
Kunipiga, mbona unashinda kunionea huruma hata kidogo? Kila siku unanipiga, mbona unashinda kunionea hata huruma? Angekuwa ni binti yako anafanyiwa hivyo, ungekubali kweli afanyiwa hivyo unavyonifanyia wewe? Wewe ni sawa na binti yako Lupango, unaona huruma hata kidogo.
Nakwambia nimeshakwambia. Au unakuongea msitaki kuelewa. Haya, amka. Amka uende ukapike. Haya, amka, amka. Amka. Upofu gani hapa? Twende ndani.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Wewe unataka upofu hapa? Ingia ndani, ingia ndani hapa.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Pito, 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 pito la nuru, pito, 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 pito la nuru, pito. Nuru amepitia changamoto nyingi sana,
Kaka, shikamoo.
Marhaba. Jambo.
akulinde Maulana.
Sijambo. Kaka, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba unisaidie chochote kitu. Sijatoka asubuhi. Na sielewi wapi niende nikapata msaada.
Hamna shida, hamna shida. Ila kuna jambo moja nataka nijue. Hivi unatokea wapi?
Nimetokea kijijini.
Kijijini? Unanishangaza. Yaani kijijini umetoka vipi na hali hiyo mpaka ukawa umefika hapa mjini?
Mme wangu. Nini hiki?
Mimi nilikuwa namsaidia, alikuwa anataka kudondoka.
Umalaya unaofanya huko sasa utosheke, unaniletea ndani kweli?
Kwa hiyo kumsaidia mimi ndo nimeshakuwa malaya tayari.
Alafu isitoshe, huyu binti anaonekana ni mjamzito huyu.
Umalaya.
Umeamua kuleta uole ndani, si ndio eh?
Umalaya. Kwani kuna nini bosi?
Si huyu bosi wako? Siku hizi analeta malaya ndani. Alafu ni mjamzito huyu.
Ila nikimwangalia huyu mdada ni kama yaoni.
Haoni, ni kipofu. Hebu jaribu kuwa na roho ya huruma mke wangu.
Mwonee huruma hapo.
Kelele! Sikiliza mme wangu. Sitaki kumuona huyu binti ndani.
Kipofu huyo, kipofu.
Jifanyishe tu kama wewe utajulikana akiwa kipofu sio kipofu.
Haoni. Hebu kuwa na roho ya huruma mke wangu.
Lakini bosi,
Roho ya huruma gani?
Mimi nitakusaidia.
Sitaki kumuona huyu binti kuingia ndani.
Mimi nitakusaidia. Tuondoke ndani. Twende ndani. Twende ndani.
twende ndani. Maskini ya Mungu. Yabi.
Mtu unakuwa na roho mbaya bwana. Acha kuwa na roho mbaya.
Achana na mimi.
Huyu ni binadamu mwenzako.
Tutaona.
Hakai humo ndani huyu.
Sasa utaona na nani? Wakati wewe hapo umekaa sababu ya kwangu mimi na wewe unamsaidia nini?
Tutaona nakwambia.
Pole sana, nenda ndani. Huyo nitakiwa sasa hivi.
Kelele na wewe, acha kelele. Afu kelele chako hiko kitakuponza wewe.
Samahani basi.
Uzi wewe.
Roho mbaya tu, roho mbaya. Mwanamke huyu kama alizaliwa jahannam.
Kilimo cha kontua kinastawisha mazao. Kilimo cha kontua kinasta. Shumila mwenyewe. Shumila mdogo wangu, nakuja bila taarifa. Karibu sana, karibu sana. Unajua nilikuwa shamba, kwa kweli mazao yamekubali sana, tena sana. Mvua imekubali inanyesha sana. Kwa hiyo mtu aliyeajiriwa kuachia mvua anajitahidi kwa kweli, dadangu, anajitahidi. Anajitahidi, mazao yamekubali.
Wewe unahisi hiyo ndo taarifa inanitosheleza?
Kivipi sasa?
Hebu naomba mniambie mwanangu Nuru yuko wapi?
Huyu Nuru bwana huyu. Nuru alibadilika sana tabia. Yaani huwezi amini, pamoja na upofu alionao, lakini akawa anafanya mambo ya ajabu sana. Si ndio? Na unanionyesha kidole nini? Siwezi jua kwamba Nuru yuko wapi kwa kweli. Mimi sijui. Mimi sijui.
Katika mawazo yako na akili yako timamu kabisa inapokutosheleza, unahisi unaongea na mtoto mdogo hapa, si ndio? Yaani dada ndio hivyo. Yaani wewe ndio sitaki kukusikia kabisa unaongea. Hivi wewe ni mtoto wa kike, unashindwa kuwa na huruma na mtoto wa kike mwenzio? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Isitoshe ni mamake mdogo. Unyanyasaji unatokea wa kijinsia, wewe unakubali. Unasimama kidete. Hivi kumbe nimeamini kweli ni bora ukose mali upate akili. Inasadikisha wazi kaka, huna akili.
Sasa hapo unanitukana.
Huna akili ndiyo.
Shumila unanitukana. Unajua mimi ni mwanaume, sio? Mimi ni mwanaume. Usinipandishie sauti. Nimekusikiliza umezungumza mambo yako mengi sana unazungumza. Tusifikie pabaya.
Kaka, ulioyafanya yanatosha. Huwezi ukaninyanyasia mwanangu. Na muhitaji mwanangu akiwa hai. Kinyume cha hapo, mnachokitafuta mtakipata. Na labda nitangaze wazi, undugu mimi na nyinyi tumeuvua.
Ukizungumza hivyo Shumila unakosea. Mimi ni kaka yenu, unakosea, unakosea.
Dada, usiseme hivyo.
We? Yaani kaka, naomba unisikilize. Hii unayosikia naiita kaka ni leo na sasa hivi ndio mara ya mwisho. Na muhitaji mwanangu.
Wewe unaongea ongea sana. Unazungumza maneno yako, mimi nakusikiliza tu. Tunazungumza na kusikiliza tu. Tuheshimiane sasa, tufike mahali tuheshimiane hapa. Ajulikane huyu ni nyangumi, huyu ni tembo, huyu ni sungula, huyu ni jongoo. Sio unazungumza zungumza tu. Kwa hiyo unaongea maneno yako, mimi nakusikiliza, nimekuvumilia. Usinitukane sasa tu. Kuna wakati tuonyeshane wanaume, mimi mwanaume usinipande pande kichwa.
Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe au unanikoromea tu?
Kuzaa kitu gani?
Wewe kama ungetaka usitukane ungeniletea mwanangu hapa afu uone kama mimi nitakunyenyekea hapa.
Toto lako lenyewe jinga lile bwana.
Utajua yeye na wewe nani mjinga.
Dada.
Nataka mwanangu hapa.
Mke wangu.
Mume wangu.
Kumbuka kitu unachokifanya sio kizuri kiubinadamu. Yaani kiubinadamu sio kizuri. Kwa sababu yule binti mimi nimeamua kumsaidia tu. Kumbuka yule ni mwanamke mwenzako. Na hicho kitu unachokiwaza wewe kuhusu mimi na yule binti wala hakiko hicho mke wangu unachokifikiria hakipo kabisa.
Kumbuka mme wangu, mara ya kwanza niliwakuta mkiwa mmekumbatiana. Mtawaelewaje nyinyi kama sio watu, sio kama hamna mahusiano?
Mke wangu, Hebu jaribu kuwa na roho ya huruma basi hata kidogo. Ni mwanamke mwenzako yule.
Roho ya huruma. Hata kama ni mwanamke mwenzangu, lakini sio kwa yule msichana.
Ila mke wangu, unataka utambue kitu kimoja kwamba aliyotupa sisi ndo aliyomnyima yule macho.
Sipo tayari. Tena naomba sasa hivi yule msichana aondoke humu ndani.
Tuna uwezo wa kumsaidia mke wangu.
Simtaki humu ndani. Chagua hili moja. Aondoke yeye au niondoke mimi.
Hamna mke wangu.
Kauli yangu ya mwisho. Sitaki kumuona huyu msichana humu ndani. Kama unataka kusaidia, saidia maskini wote, walete humu ndani.
Mke wangu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana. Sasa mimi kwa mafikirio yangu kila nikisubuti sipati jibu. Naona kabisa wewe msaada upati. Yaani hapa ndani kupata msaada wewe ni ngumu. Kwa sababu huyu bosi wa kike huyu ni Mrs. Mawivu. Yaani mtu yote wa kike tu akijaga hapa wivu. Sometimes wanakuwa wamenipata hata mimi. Lakini sasa nikifungua tu geti akikuta anaongea kwa nguvu, ana panic kwa nguvu. Sasa ndo wewe umeletwa na baba mwenye nyumba. Isitoshe una kamimba. Nakaona. Nikikataa unakaona. Lazima atajua kabisa kwamba amemleta, amembebesha mimba alafu amemleta nyumbani. Kwa lazima atapata wivu. Wewe utafukuzwa. Hawezi kukubali. Yaani hapa
Chambele, mimi binafsi nimeguswa. Nimeguswa. Binafsi roho inaniuma. Huyu ni mwanamke kama mimi. Ukisema kwamba madam ana wivu, ina maana ni kuchukua wivu na kuchanganya na ukatili. Ina maana ni mkatili sasa. Inakuwaje mtu anasaidiwa afu yeye aweke mambo ya wivu? Mtu kasaidiwa, ni kipofu, aoni, ni mjamzito, afu ingize wivu. Hivi huyu mwanaume hivi kweli yeye mwenyewe ajiangalie kwamba mwanaume anawezaje kwenda kwa mwanamke kama huyu? Chambele, hapa ni mimi na wewe. Mimi na wewe. Tukiachana na wandani, tunamsaidiaje? Tunafanya fanyaje ili madam aelewe kwamba huyu anasaidiwa? Ni nini tunachokifanya?
Fanyaje? Yaani hapo bana, kama ingekuwa wa kike, ni wa kike ndio. Yaani kama ingekuwa ana macho, mimi ningemchukua nikamuoa tukawa tunalala naye chumbani. Lakini sasa ndio hivyo tena, kabla hujafa hujaumbika. Dada wa watu ni mzuri, lakini ndo macho hana. Sasa mimi nikimwona
Chambele, yaani kwenye swala kama hili unaleta utani hivi? Hapa tupo kwenye kuchekesha, tupo kwenye utani hapa. Swala ambalo ni la serious la kumsaidia mwanamke kama mimi, unaleta utani hivi? Unafikiri huyu alitaka awe kipofu? Mimi leo ninaona, wewe unaona, kesho unaweza usione wewe.
Je, yani kumbuka mimi am house boy. Wewe ni nani? Ni mfanyakazi wa kike wa ndani. Sio, umenielewa? Sasa tunamsaidiaje huyu? Sisi hatuwezi kumsaidia. Wewe unataka ufanyaje?
Tunafanya fanyaje ili madam aelewe kwamba huyu anasaidiwa? Hivi unaelewa? Sijui.
Usiongee kwa sauti sasa watasikia huko ndani.
Niko na wewe.
Haya.
Guru hili lilikuwa lako, likate. Hivi Wewe mwanamke, ulikuwa na sababu zipi mpaka kunilogea mwanangu, kumsababishia matatizo ya macho?
Ndio nimefanya. Ndio mimi nimefanya, ndio mimi nilomloga. Tena ushukuru nilivyomloga macho. Bila hivyo ningemuua kabisa. Wewe uliona wapi mke umeingia tu mke mdogo, mara umekuja umezaa. Mimi nipo hapa Kikongo kwenye mji huu, sijazaa mpaka leo. Wewe ghafla ghafla unakuja unazaa.
Sasa labda nikwambie kitu. Kwa mimi hujanikomoa. Sijui kama unajua. Ulipoishia ndio utaishia hapo hapo. Nitahakikisha mwanangu anakaa sawa na anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa labda nikwambie kitu. Kama matatizo ya macho ya mwanangu ni mipango ya Mungu, basi hatopona. Ila kama ni mipango yako wewe ya kichawi, mwanangu atapona. Na nikihakikisha anapona, wewe kazi utakuwa nayo.
Yaani uliona kuingia kwenye mume wa mtu kumchukua kirahisi rahisi kabisa. Koku! Koku!
Abe. Bosi wangu hakanana. Nilikuwa namalizia kuonja mboga ya mchana huko. Nyama imenoga balaa. Ndio nasikia unaniita. Ambe dada.
Koku mdogo wangu, kuna jambo nataka nikwambie. Kutokana na hali yangu ya kiuchumi sasa hivi, nimeamua nipunguze mfanyakazi mmoja ambaye ni wa kiume. Wewe itabidi uende.
Sasa bosi, kwani kuna kosa nimefanya?
Hapana, hujafanya kosa lolote. Ila kutokana na hali yangu ya kiuchumi sasa hivi, siwezi kulipa wafanyakazi wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana nikaamua mmoja aondoke, ni wewe uende, abaki yule wa kiume.
Bosi bwana, acha utani. Sasa kama hali ya uchumi inayumba, si angeondoka yule wa nje? Kwa sababu mimi ndo ninafanya kazi kubwa humu ndani. Dada, ninajitahidi kufanya usafi muda wote, nyumba inang'aa, inapendeza, napika kwa wakati. Dada, hamna siku umetaka kula chakula kijaiva, vyombo ninaosha vinang'aa. Sasa kama ni uchumi dada, si angeondoka wana sasa kazi yake ni kufungua geti tu.
Huu ni uamuzi wangu. Yaani hali yangu sasa hivi kwa kweli kiuchumi imeshuka sana. Nikaamua tu nipunguze mmoja.
Dada, kumbuka ni miezi mingi hujanilipa mshahara. Na mimi nilikuwa sioni shida kwa sababu nilikuwa naona naishi hapa kama kwa dada yangu. So muda mwingine mwisho wa mwezi huu ukifika unaniambia hela sina nitakupa. Na mimi navumilia kwa sababu tunaishi vizuri, tunaishi kama ndugu. Sasa dada, hii ghafla ghafla mshahara hujanipa unaniambia unaondoka. Dada, mimi sielewi.
Kwa hiyo tushaanza kushindana, si ndio?
Basi nipe mshahara wangu.
Tunabishana tena.
Sasa dada, tunabishana nini? Yaani mimi kwenye kudai changu kwamba nipe mshahara basi mimi niondoke, unaniambia tunabishana?
Tumeanza, yaani sasa tushaanza kubishana, si ndio? Umekuwa juu sasa kuliko mimi, si ndio? Kiustaarabu tu. Nenda.
Dada, hii ni hela yangu lakini
Binti, ondoka. Na kuomba nyanyuka uondoke. Usitake yani uone sura yangu ya pili. Nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke.
unipe hela yangu.
Ah. Tutumie nguvu, si ndio?
Mimi nataka hela yangu.
Binti, ondoka.
Ondoka hela yangu.
Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka.
Ondoka, ondoka bila hela yangu. Unanifukuzaje bila hela yangu? Nguo zenyewe na zenyewe naacha.
Ah,
Kuna nini?
Yaani mimi nimeishi hapa. Nimefanya kazi hapa muda mrefu. Tena nimefanya kama nipo kwa ndugu yangu. Ananifukuza bila hata kunipa hela yangu na bila kosa lolote.
Huo ni udhulumishi, inabidi akulipe hela.
Unataka abaki huyu ondoke wewe?
Awe, we. Mimi napenda ugali wangu, niondoke mimi.
Sasa kama unaupenda ugali wako, hakikisha anaondoka huyu.
Sasa Koku, inabidi tuongee taratibu. Sawa bwana? Yaani inatakiwa mimi nibaki nafanya kazi. Wewe tunadai hela nyingi, hata mimi najua. Mimi mwenyewe nadai hela nyingi. Ila mimi natakiwa nibaki nafanya kazi. Nikilipwa nakuletea, najua atanilipa na zile za zamani. Kwa nini nakutafuta nakuletea hela yako.
Nahisi kanifukuza kwa sababu nipo karibu na yule binti.
Ndio sababu hiyo. Na nilikwambia unapokaa karibu na huyu binti lazima utafukuzwa. Huyu mama huyu ni Mrs. Mawivu. Ana wivu sana huyu mama.
Hajanijua. Ananifukuza kwa sababu tu ninamsaidia mwanamke mwenzangu. Na anipi mshahara wangu.
Koku, ondoka mimi. Mimi nisije mimi kibarua kikaota nyasi. Nenda nenda. Nenda. Toka toka. Toka bana, unataka kibarua kiote nyasi. Toka basi.
Kwa hiyo unafikiri utakaa milele hapa? Hata kama naondoka mimi, wewe utakaa? Subiria.
Mke wangu, mimi nadhani unajua kiasi gani ninavyokupenda. Unatambua hilo. Nakupenda kuliko kitu chochote kile. Na ndio maana uko ndani hapa. Sasa kwa nini unanifanyia hayo yote? Au sababu ya ubinti tuliyomsaidia? Mke wangu, mbona mimi nakupenda wewe?
Mbona niache?
Nakupenda wewe mke wangu, yule binti mimi sina mahusiano naye. Mke wangu.
Bwana, hebu niache bwana, mimi kwa sina hisia na wewe.
Sasa mimi ninazo basi. Mimi ninazo mke wangu.
Wewe mwanaume, mbona una kero? Unataka kulala peke yako ndani?
Lakini mbona umebadilika mke wangu hivyo? Huyu mwanamke mimi sina hisia naye mke wangu.
Ngoja nikuachie chumba ulale.
Nakupenda wewe tu peke yako. Mke wangu. Au kisa kumsaidia huyu binti mlemavu wa macho ndio anazuka yote haya? Mke wangu ana roho mbaya kabisa, na natakiwa nifanye kitu hapa. Kweli nitakiwa nifanye jambo. Nikimfumbia macho ataota mbao.
The big boss. Tajiri. Mheshimiwa.
Fika tajiri wangu. Ah, hatari sana. Ndani kumependeza. Yaani, niambie bosi.
Chambele,
Naam bosi.
kwa nini unatembea na mke wangu?
Bosi, mimi nitembea na mke wako mimi? Au unamaanisha kutembea naye vipi wewe? Au kwenda naye kanisani na kwenda naye magengeni? Mimi sijawahi bosi. Sijawahi kuongea chochote kibaya juu yake. Hey. Hey.
Hamna, simaanishi kutembea.
Ah.
Mdogo wangu,
Naam bosi.
nimekuita hapa, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Ila kuna jambo nilitaka nijue kwanza. Hivi kwa nini yule binti kaondoka huko ndani? Kuna kitu chochote unajua?
Yaani kuhusu koko.
Ndio namaanisha.
Unajua bosi, hapa ndani kuna vitu vingi sana vinapita. Na mimi kwa sababu ni mtu hapa, navijua.
Ndio nataka nivijue sasa.
Hujakosea kuniita. Unajua bwana bosi, mama mwenyewe mkeo ndo aliyemfukuza. Yaani unajua alifanyaje? Alimfukuza akamtupa nje, akamtupia begi. Kumtupia begi kapiga vibao vibao vibao. Umeona bwana?
Ndio.
Kamtupa chini. Mimi nipo kule nikaja, vipi? Kuna nini kinaendelea? Nikafokewa. Sasa mimi nikaona mtoto wa watu jamani. Vipi? Yaani huwezi amini bosi. Yaani yule kapigwa vibaya mno. Yule mtoto katoka hapa. Katoka Dar mpaka nani Bukoba kwa miguu. Mimi kwa huruma yangu nilikuwa na hela kidogo, nikamsaidia, nikampa 500, nikamwambia utakula njiani.
Sasa sawa sawa. Nikwambia nina vitu vingi nataka nizungumze na wewe. Na ndio maana nimekuita hapa.
Yes, nakusikiliza bosi wangu, nakusikiliza.
Na nimekuita hapa ninajua ukiwa una akili timamu.
Bosi, mimi mtimamu kabisa. Sijawahi kwenda Mirembe wala nini. Mimi na sijalewa.
Nadhani wewe ni mwanaume, unacho hiki. Sawa? Hiki. Kaba.
Kipo.
Sasa mdogo wangu Chambele,
Naam bosi.
kuna vitu vinanitatiza sana.
Kitu gani hivyo bosi?
Ukiachana hilo la koo, kuna kubwa zaidi.
Sasa lipi hilo?
Kubwa, na ndio maana nikakwambia mwanzo unacho hiki.
Na wewe mwenyewe unakiona hiki hapa hiki. Kipo.
Nimekiona, ila sasa unaweza ukawa nacho hiko alafu
Nani? Akili ya au unamaanisha?
namaanisha hivi.
Akili kipo bosi, japo feki.
Ukiachana na hilo la kuku,
Yes.
hili la kwangu ndio kubwa mno. Mdogo wangu,
Naam.
kati ya hayo yote hili la kwangu ni balaa. Yaani nikikwambia balaa ni balaa kweli.
Ndo nalisubiri hilo bosi, nasubiri.
Yaani inafika hatua mpaka unyumba nakosa tena.
Ai. Pasua kichwa. Ina maana bosi sasa hivi ile wanaita masuala ya utamu asali, utamu asali wewe upati sasa hivi. Ndio maana unachunusi bosi. Pole sana. Aya. Bosi. Mimi ngoja nikushauri kitu kimoja. Hapo anakuwa hajakukomoa. Una vitu vingi vya kufanya. Wewe ni bosi, una akili nyingi. Mimi kwa ushauri wangu wa haraka haraka, nunua sabuni. Yaani nunua sabuni bosi.
Kwa hiyo umeamua kushauri upumbavu sasa.
Tulia sasa bosi.
Yaani sabuni unakuwa na option. Unaweza ukamwita, yani ukachukua picha au ka video kafupi. Kamdada mzuri hata kutoka Marekani, Beyonce. Unaweka, unamaliza. Yaani pale una feeling kama uko na Beyonce au Zuchu.
Jinga, nataka ujiulize kwanza hapa unaongea na nani?
Samahani bosi. Naongea na bosi. Samahani bosi wangu.
Sasa kwa nini unanishauri ujinga?
Lakini kuna ushauri mwingine, nipe nafasi nikushauri mara ya pili. Kuna ushauri mwingine mzuri. Sasa huo ni funga kazi.
Mbona kama unanitia mashaka kwa?
Sasa usiwe na mashaka. Niamini mimi. Huo si ushauri, unajua vijana sisi damu kidogo inachemka. Kwa hiyo ushauri wa kwanza unakuwa ule wa haraka, ila ushauri wa pili piwa. Bosi, mimi nakushauri mara ya pili utafuta bonge la pesa. Afu leta ndani. Yule akiliona hiyo pesa limekuja ndani, kesho tu anakuita amevaa kanga moja. Mwanangu, njoo, nimekumisi mwenyewe. Bonge la pesa weka ndani.
Mbona kama hiyo ina make sense?
Basi, hiki kichwa kina madini.
Kwa hiyo unachojaribu kuniambia niachane naye hivyo.
Kumbe, yani ndio maana mkawa bosi. Ndio maana nikashangaa hivi mali zote hizi mtu atamiliki asiye na akili. Kumbe akili zimo bwana.
Ndio hapo.
Nani tena wewe?
Tulia, tulia.
Nani wewe?
Kaa chini wewe, tulia.
Wewe unanijua mimi?
Babu.
Ngoja kwanza. Unanijua mimi?
Ah.
Unamjua Pondejo ni nani?
Toka nje tu.
Kijiji hiki unamjua Pondejo ni nani?
Unataka kunijua si ndio? Ah, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ngoja.
Babu.
Unajua, sikiza tu.
Nini?
Hi? Ha? Katwentwe. Wewe wa kunichoma mimi? Unanichoma mimi Katwentwe? Kweli?
Afande, huyu ndo anafanya uharibifu hapa mtaani. Tena huyu ndo kamuozesha yule binti, afu ukiangalia yule binti alikuwa anasoma. Huyu anatakiwa aende jela huyu. Huyu mharibifu sana, anamtesa sana yule binti huyu.
Tulia, msikilize.
Katwentwe, mimi nimefanya hivyo kweli jamani? Mimi sawa kubwa tu, kuna vitu vingine vya kuzungumza.
Kelele, kelele bwana.
Umenielewa? Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Mimi siwezi kabisa, siwezi kabisa.
Afande, kamata peleka jela. Huyu ndo kamuozesha Nuru. Kaka, leo ndo siku yako. Niliwaambiaje serikali ipo, serikali haijalala kaka. Kaka, nenda jela.
Sikiza, ngoja wakubwa tuongee, umeelewa?
Wewe tuongee.
Mimi nina mashamba makubwa. Umeelewa? Mashamba makubwa tu. Tunaweza tukazungumza, ikiwezekana tukamalizana.
Hivi wewe unahisi nchi ya babako mzazi eh? Au nchi ya mama yako hii, si ndio? Au ya mama yako hii, si ndio?
Sio baba yangu wala mama yangu.
Sasa kwenye kesi nilokuja kukamatia nayo na kuongezea na kesi nyingine. Kesi ya kunipa rushwa. Pumbavu nyanyuka.
Ngoja.
Nyanyuka, pumbavu nyanyuka wewe.
Unajua, ngoja basi tuongee jamani, tumalizane, tuongee vitu vingine vya kuongea tu ndugu yangu.
Nini? Cha kuongea, utaenda kuongea na wanaume wenzio.
Kiongozi, huyu inabidi aende jela.
Sawa eh? Pumbavu. Twende. Twende kelele.
Tuongee basi jamani, tuongee, subirini jamani.
Bosi, haya ndo mahesabu ya siku ya leo na ndo mauzo ya leo.
Mbona mauzo madogo sana mdogo wangu? Siku nzima umeuza shilingi 80,000 kweli? Shida ni nini? Kweli mauzo siku nzima 80,000? Yaani haiendani na mshahara wako kwa kweli.
Leo tu wateja sio wengi,
Mitungi umetoa mingapi?
ni moja tu.
Mtungi mmoja tu. Mdogo wangu, inawezekana unachelewa kufika, kwa sababu ungekuwa unawahi huwezi ukauza hivi. Ukiwahi lazima mauzo yanakuwa makubwa, lakini kwa hii hapana, mdogo wangu.
Ni leo tu, kwa sababu leo magari yalikuwa yanasumbua, lakini siku zingine wanawahi. Kwa leo nimechelewa kweli.
Yaani jitahidi uwe unawahi kufungua, kwa sababu asubuhi kuna wateja.
Kesho saa 12 kamili mimi nishaamka na wahi kazini kwa dada yangu.
Haya basi jitahidi kesho uwahi basi. Sawa. Maana kesho ukinidanganya napita hapa na gari yangu, utaona kama kweli umewahi au umechelewa unanidanganya. Maana ukinidanganya mimi kesho napitia hapa na gari yangu.
Siwezi kudanganya.
Nitajua kama kweli unawahi au unachelewa.
Nitajitahidi kuwahi. Yaani kesho hapa hapa nikitoa mguu wangu hapa. Nikifika nyumbani sipiki. Nikifika njiani nanunua chipsi.
Una hela ya kununulia chips?
Yupo shemeji yako.
Basi msalimie shemeji huyo.
Sawa.
Haya, poa.
Pito, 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 pito la nuru, pito, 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 pito la nuru, pito. Nuru amepitia changamoto nyingi sana, omba dua akulinde Maulana. Ah, wanataka ndoa wakupeleke kwa Bwana, ameshindwa kukutetea di mama, na kama utajiri anatoa Maulana, mapenzi siri ya nini kulazimishana? Alfajiri kuifanya mchana wamekalili, usiache kusema hapana. Pito, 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 pito la nuru, pito, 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 pito la nuru, pito. Hey, hey, hey. Mama Shumira nakutafuta, Nuru we, Pondejo nakutafuta, Nuru we, penye ukuta umeweka ufa, Nuru we, angalia usije kufa, Nuru we, shida nyingi kidogo raha, pito la nuru, moyo uloja majeraha, pito la nuru, kukimbia nyumbani akikuja da,
Basi fanya haraka, naenda mbali. 2000.
maisha kichokora, pito
Asante. Usiku mwema.
ingawa bado adhalilika dadawe, dadawe, maombi yako yanasikika mwanawe, ujitahidi uzibe ufa dadawe. Hey, hey, pito, oh, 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 pito, pito, pito la nuru, pito, ili pito, pito, safari yake nuru.
Wani, mtu mwenyewe ndio huyo hapa, sawa? Bila kuchelewa. Kwa sababu sehemu yenyewe haieleweki, ina watu wengi. Sahihi. Kwa sababu sehemu yenyewe haieleweki. Sahihi. Hapo muda mzito huo. Ya moto hii. Mzito.
Nuru, Koku,
Koku.
umefika fikaje hapa Nuru? Pole.
Sielewi pa kwenda Koku.
Sawa. Inuka. Taratibu. Taratibu. Pole. Jamani.
Pito, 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 pito la nuru, pito,
Atwende. Twende.
pito.
Pumbavu wewe, eh?
Hivi vitu vidogo vya kuongea.
Yaani unatembea na mtoto kipofu anasoma, unajifanya unapanga wanawake.
Vya kuelewana afande.
Sasa nenda ukakutane na wenzako kwa upendo wanaume wenzao, pumbavu wewe.
Lakini afande. Afande sawa bwana, lakini tuongee jamani.
Ongea na nani pumbavu?
Yaani tuongee yaishi jamani.
Kinasoma bwege wewe.
Hapo baka ya kawaida jamani.
Alafu kipofu wewe pumbavu.
Ya kuongea tuongee yaishi jamani.
Twende. Unaongea na nani kelele huko, utaenda kuongea na wanaume wenzako huko?
Afande, afande. Hivi vitu vidogo afande.
Nenda kanenepe na wanaume wenzako huko. Twende huko. Kelele, hebu kelele babu. Babu.
Baba, tumeelekezwa hapa na jirani yangu kwamba maeneo haya yupo mchungaji, ndio maana tuko hapa.
Ndio. Hakika ndo mimi mchungaji, ndo mchungaji Godian Alois. Karibuni sana.
Asante. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tulikuwa tuna shida, huyu binti unayemwona ndiye mwenye shida,
Ndio. Ndio.
ni kama ndugu yangu, japo sio ndugu yangu kusema nazaliwa naye.
Ndio.
Nilikutana naye njiani akiwa na shida na matatizo, nikaguswa kumsaidia, nikawa naishi naye pale nyumbani kama ndugu yangu.
Ndio.
Sasa kuna jirani yangu akanishauri juu ya tatizo alionalo, nimlete kwa mtumishi wa Mungu amuombee.
Sawa sawa.
Changamoto alionayo inaweza ikawa ni changamoto ambayo inahitaji msaada wa mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana nimemleta hapa kwako.
Sawa sawa. Binti unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Shida yako ilianza lini?
Hili tatizo limenikuta ukubwani.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa natoka shuleni,
Sawa sawa.
lakini ghafla tu nilishangaa kuona kiza mbele yangu.
Sawa sawa.
Baada ya hapo sikuweza kuona tena mpaka leo.
Umefika kwa wakati sahihi. Maandiko yanasema kwamba zijaribuni kila roho nyingine asitoke kwa Mungu. Unaweza kusema kwamba ni upofu, kumbe nyuma ya upofu kuna roho. Sawa eh? Umetupiwa kitu ambacho kinakutesa kwenye maisha. Tayari wachawi wameshafanya ya kwao, lakini naamini Mungu anaweza kuponya, utakaa sawa. Kwa tayari nikuombee, kwa sababu kwake yote yanawezekana. Sawa eh?
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, imeandikwa ya kwamba zijaribuni kila roho, nyingine hazitoki kwa Mungu. Kuanzia sasa napitisha moto wa Mungu kwenye macho haya. Ninaongea na wewe jini uliyekaa kwenye macho haya, kwa jina la Yesu Kristo, pita chia kwa damu mwana kondoo, pita kwa jina la upofu, pita kwa jina la Yesu, nakoleza moto, nakoleza moto kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini uliyekaa kwenye macho haya unaleta upofu, uliyetumwa, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Nawasha moto haya macho, nageuza moto kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kugeuza. Nenda ulikotoka, nenda ulikotoka.
Ukamwingia mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Rimandamosapa isha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwa damu na kondoo, nawe jini uliyekaa kwenye tumbo hili, roho ya kuharibu mimba, isha kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto. Malaika wa Baba, pita kwenye mwili huu, malaika pita kwenye mwili huu, kamata hilo jini. Ewe jini uliyekaa kwenye macho, isha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto. Kuanzia sasa, wewe jini uliyekaa kwenye macho haya, malaika kamata hiyo roho na nyonga kwa jina la Yesu, na kunyonga kwa jina la Yesu. Kisha toka, toka upofu, toka utasa, toka roho ya kuharibu mimba, na kuagiza nenda kwa aliyekutuma. Nenda, funguka macho, funguka. Niangalie, niangalie, sema asante Yesu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unaona? Unaona? Sema asante.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu.
Asante.
Kashike, kalishe hapo. Kaa hapo, kaa. Pole sana. Sikiliza Nuru, aliyefanya mambo haya ni ndugu yako wa karibu, lakini usiwe na shaka, sawa eh? Huwa hatupendi kuambia watu, lakini imenilazimu nikwambie, ndugu yako wa karibu ndiye aliyefanya haya, ila usilipe kisasi. Nyamaza. Maandiko anasema Bwana atakupigania, utanyamaza kimya. Nyamaza, Mungu akupiganie. Mshike sana Mungu, Mungu ndio ngome. Nimesikia binti zangu, eh? Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Nuru, vipi tena? Kuna nini?
Unajua Koko, wewe ni mwanamke wa pekee sana. Sikuwahi kufikiria kama ungeweza kuishi na mimi kupitia changamoto ambazo napitia mimi mpaka leo. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kupitia changamoto za mtu mwingine ambao hawana hata undugu.
Sasa Nuru, yaani kitu kidogo kama hicho ndio kinakutoa kwenye modi. Unakuwa kwenye muonekano kama huo wa huzuni. Hebu acha habari zako bwana.
Lakini pia Koko, unajua siamini kama mamangu mkubwa anaweza akawa ni chanzo cha changamoto zote ambazo nilikuwa napitia. Nilikuwa nikimheshimu, sikuwahi kumfanyia hata makosa. Nitamlipizia kisasi.
Habari za kisasi mimi simo. Mchungaji ulimsikia vizuri tu alivyoongea. Na siku zote maneno ya wachungaji huwa hayaanguki bure. Akiongea yule kamaliza. Kwa ni wewe ukosee au uende kwenye njia sahihi. Ushapona. Nia yako silikuwa ni kuangalia na wewe umuone kwanza aliyekusaidia. Kwa kumuone. Si umeniona? Sasa hivi si unaona? Hata shida yako kuna uende kuanza kutafuta visasi vya nini? Kujiweka kwenye matatizo mengine.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Koko, wewe ni mwanamke wa kuheshimiwa sana. Unastahili kupewa maua yako Koko.
Ujue ninafanya yote haya ni kwa sababu tu mimi mwenyewe nipo kwenye mji wa watu.
Nimetoka huko nimekuja huko kutafuta maisha. Sina ndugu huko. Unaniona hapa nimezungukwa na watu ambao ni jirani zangu, ni makabila ambao siwajui. Lakini hata hivyo mpaka kufikia hapa nimepanga chumba, nina maisha yangu. Kuna na mimi changamoto nimezipitia, kuna misukosuko nimepitia. Lakini kuna watu walionishika mkono. Pita hapa, vuka hapa mpaka kufika hapa nilipo. Kwa yale niliyoyapitia na kwa watu walionisaidia, na mimi nikasema siku moja na mimi nitakuja kumsaidia mtu. Lakini hata hivyo mimi sioni sababu ya wewe kukaa kuhuzunika, labda pengine utakuwa unaona kwamba labda ndoto zako zimekufa. Wazazi wangu waliwahi kuniambia neno, muota ndoto siku zote afi, mpaka ndoto zake zitakapotimia. Yaani utazunguka utazunguka, lakini lazima ndoto zako tu utazifikia. Kwa hiyo labda utaona ulibeba mimba, mtoto wako amekufa, sijui nini, hujasoma. Yaani kama una ndoto zako zitatimia, ziko pale pale. Wewe usife moyo.
Nashukuru sana dada kwa kuendelea kunipa moyo.
Nakupenda. Basi tuondoke zetu.
Pito, pito la nuru, pito,
Ukauone mji.
pito, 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 pito la nuru, pito. Nuru amepitia changamoto nyingi sana, omba dua akulinde Maulana. Ah, wanataka ndoa wakupeleke kwa Bwana, ameshindwa kukutetea di mama, na kama utajiri anatoa Maulana, mapenzi siri ya nini kulazimishana?
No. Dasmila, karibu.
Nimeona karibu ndio maana tumefika.
Dada karibu.
Unajisikiaje?
Ungekaa hata kwanza dada.
Hivi unajisikiaje unavyomuona mwanangu karudi kwenye ubora wake kama hivi? Mwanangu yuko salama salmini. Ulichokitarajia sicho kilichokuwa. Unajisikiaje? Sio unajichekesha kama chizi kaona jalala jipya. Na kuuliza unajisikiaje? Labda nikupe taarifa fupi tu. Huyo kaka yako yule aliyokuwa anakutia wazimu sasa hivi yuko wapi? Anafia jela huko. Na huyo mwanaume mliojitia tamaa.
Ni kweli kabisa. Nuru nilikutana naye akiwa kwenye shida, mateso na taabu, akiwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini kilichonishangaza na kunisikitisha, matatizo mengine yamesababishiwa na nyinyi ndugu zake. Alafu wanawake kama yeye. Ajabu. Lakini tuachane na hayo yote yashapita. Saizi Nuru ni mpya, nilivyokutana naye namshukuru Mungu aliniwezesha nikajitahidi kumsaidia kwa kadri ya uwezo wangu.
Ni kweli kabisa anachokiongea dada Koku. Nimepitia changamoto nyingi sana nilipokuwa huko, lakini yote kwa yote nimeamua kuwasamehe. Hata nilipokuwa hapa nilikuwa nikipitia manyanyaso makubwa sana kupitia ninyi, na yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Nuru mwanangu, Dashumira, naomba mnisamehe kwa kile nilichokifanya. Yote haya nilifanya nikiwa nashinikizwa na mjomba wako, ila leo nimetambua kosa langu.
Naomba sana dada unisamehe kwa hili pigo. Nimejifunza na mimi natetea haki za binadamu.
Wakupeleke kwa Bwana.
Naomba mnisamehe, haitajirudia tena. Na hapa hivi mimi nitakuwa mfano wa kuigwa kwa vizazi vingine. Naomba mnisamehe.
Alfajiri
Mamdogo Mina, mimi nimeshakusamehe na ndio maana niko hapa.
Uwe kweli umejifunza, na kama hujajifunza kupitia hiki, huwezi kujifunza tena. Inuka hapo, inuka.
Pito, pito la nuru, pito, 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 pito la nuru, pito. Hey, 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 Mama Shumira nakutafuta, Nuru we, Pondejo nakutafuta, Nuru we, penye ukuta umeweka ufa, Nuru we, angalia usije kufa, Nuru we, shida nyingi kidogo raha, pito la nuru, moyo uloja majeraha, pito la nuru, kukimbia nyumbani hadi kuja daa, pito la nuru, kuishi maisha kichokora, pito la